Jana tulipokea video ya ngoma ya Harmonize Single Again, na ni moja kati ya video ambayo imezungumziwa sana mtandaoni na mpaka sasa hivi tunaongea iko number 1 on trending. Yes, ni video ambayo watu walikuwa wanaisubiria sana sana sana, na hii yote ni kutokana na Harmonize kuonekana kwamba ameimba ukweli kuhusiana na maisha yake ya mahusiano kupitia ile ngoma. Sasa watu wakawa wanasema huko ndani ni mwanamke gani ambaye atawekwa kule ndani? Nani ambaye atatumika kama video vixen kule ndani ili awe ana muendano na yule ambaye tunadhani kwamba ndiye anayeambiwa huko ndani. Watu wakawa wanasubiri. Sasa kwenye ile video, video vixen ni CAREN Simba, yule mrembo ambaye ni Bongo Movie. Yes, ni mrembo ambaye ni mwigizaji hapa Tanzania. Sasa ndo mtu ambaye alitumiwa na Harmonize kama video vixen kwenye hiyo video ya ngoma ya Single Again. Nywele zake akiwa ameweka bleach, alafu ameweka na way kama Mama Paula. Nimemsema jina. Bana, watu walidhani ni Kajala ambaye anaimbiwa ile ngoma. Lakini pia Harmonize mwenyewe si alisema wakati ana promote kwamba ataachia ngoma, alisema mahusiano yake jinsi alivyovunjika vyote atakuja kusema siku ya tarehe 14 ya mwezi wa pili, kwa maana ya siku ya wapendanao, Valentine's Day, ambapo akaja kuachia ngoma ya Single Again. So yeah, karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Nataka nikuambie kile ambacho Kajala amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na watu wakasema Kajala, hold on, hold on. Mbona kama unamjibu mtu Kajala? Hem, tuambie vizuri. Watu wameona kabisa Kajala anazungumza na mtu hapa, na mtu mwenyewe sio mtu mwingine bali ni Harmonize. Kama nilivyokuambia bana, we karibia tu hapa kwenye E-Trending ya Rick Media, mimi ndo nije nikwambie sasa yote ambayo nataka tuongee hapa. Sasa Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka maneno yanayosomeka hivi: hapa duniani kuna watu wanapenda kujitekenya alafu wanacheka wenye saa ndio nini? Watu wakasema sasa huyu mbona kama anamwambia Harmonize baada ya kumweka CAREN Simba. Unajua kuna picha Harmonize ameposti hapa. Kuna picha ambazo zimeonekana za CAREN Simba ameposti akiwa amemgeukia Harmonize hivi haonekani vizuri. Karen nyama nyama nyingi sana, nyama nyama nyingi sana. Harmonize amemposti. Leo ni birthday yake CAREN Simba by the way. So Harmonize ameposti picha mbalimbali akiwa na CAREN Simba, alafu akaandika thank you CAREN Simba, link on my bio, akaweka na keki hapo akiwa na maana ya happy birthday. So yeah, happy birthday to CAREN Simba. Lakini pia ukiona muonekano ambao amewekewa Karen ni kama anafanania na Kajala. Sasa Kajala ni kama anabisha hivi, wewe unanifananishaje wewe? Wewe mbona unajitekenya mwenyewe alafu unacheka mwenyewe wewe? Hem, kuwa serious bana. Kajala kama anamsema Harmonize. Sasa watu wakaenda kumshambulia wewe. Kwanza yani sisi tumepost kupitia ukurasa wetu wa Instagram, watu wamemshambulia. Kuna huyu anaitwa Camilo Tizi anasema move on, afu anacheka. Alafu kuna mtu anaitwa Fithe Ofil, yeye anasema anaumia sana huyu bi mkubwa haja move on bado. Lakini pia kuna watu wengi wanahisi kama Kajala anaona kabisa vitu anavyovifanya Harmonize, kwa maana ya haja move on, kwamba bado anamfuatilia kwa ukaribu Harmonize, vitu anavyovifanya na nini. Lakini pia kama nilivyokuambia, ngoma ya Single Again ni kama Harmonize alituambiaga mapema hiyo ngoma anakuja kuzungumzia mahusiano yake, lakini wataalamu wa mambo wanakwambia hiyo ni story ya kweli ya Harmonize na Kajala, penzi lao kuvunjika. Wataalamu wa mambo wana mambo mengi, wanasema eti Harmonize penzi lake kuvunjika, sijui alikuta message hivyo kwenye simu ya Kajala. Yani si wanaona kwenye hii video, kwenye video ya Single Again wanasema hapa Harmonize anajaribu kutupa simply way ya kuelewa kitu kilichovunja mahusiano yake na Kajala. So wanadai kwamba Kajala alimcheat Harmonize na alimcheat Harmonize akakuta message kwa sababu ya kile ambacho kimeonekana kwenye ngoma ya Single Again. Sasa si Harmonize mwenyewe alisema kwamba mambo yaliyotokea kwenye mahusiano yake atakuja kutuambia siku ya tarehe 14, afu akawa anaweka hashtag ya Single Again, na kweli kabla ya tarehe 14 kufika alitupa kionjo cha ngoma yake ya Single Again. Of course watu wengi walipenda tu kile kionjo, wakasema hii ya mapiano mbona kama inakuja ku take over, hii ya mapiano mbona kama kali. Na Kweli Single Again ni moja kati ya ngoma kali sana kutoka kwa Harmonize ambazo zimepokelewa vizuri sana mtaani. Lakini pia watu wanamtabiria mazuri sana Harmonize kupitia Single Again. Ni ngoma ambayo tayari tushapokea remix kadhaa, ni ngoma ambayo tayari watu wanaitabiria makubwa sana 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 sana. Lakini pia Harmonize mwenyewe anakiri wazi kwamba hii ni ngoma ambayo imempatia mafanikio makubwa, kwanza kupenya nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia kutrend sana kwenye chat mbalimbali za muziki duniani. So Harmonize ni moja kati ya watu ambao wanazidi kunithibitishia kwamba historia za kweli huwa sasa hii si historia yake ya kweli, mbona mnashangaa? Historia za kweli zikiwekwa kwenye muziki au movie, yani wafuatilia hata zile movie za based on true story, zinakuwaga zinauza sana, yani zinafanyaga kufuru kwenye mauzo. Hata ngoma ambazo huwa zina base kwenye ukweli huwa zinafanya kufuru sana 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 kwenye mauzo, kwenye kusikilizwa, kwenye yani zinafanya makubwa sana. Ngoma ya Harmonize Single Again imefanya makubwa sana kwenye platform za kusikilizia muziki nyingi sana, yani kila sehemu imefanya vizuri kwa namna yake. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii, uko TikTok, ukizungumzia Instagram, WhatsApp status watu wanaweka pia. Yani sehemu mbalimbali ukienda huko Facebook, ukienda sehemu mbalimbali utakutana nayo. Na hii yote ni kwa sababu situation ambayo ameizungumzia ni situation ambayo inaishi, yani ni situation ambayo mtu yeyote anakutana nayo. Watu wako single bana, lakini sio single peke yake, wako single tena na tena. So wanakutana na hii ngoma ya Harmonize wanaruka majoka kwa sababu ina make sense. Una make sense eh? Jaribu ku make sense kwa sababu watu wanataka vitu vinavyo make sense. We kama unawapa tu ngoma au utachelewa sana. So Kajala anaonekana kuchukizwa, sijui niseme kuchukizwa, labda niseme kuchekeshwa na video ya Harmonize. Huenda akawa anachekeshwa na video ya Harmonize kumweka mtu ambaye anafanania na yeye, ambaye yeye anahisi labda afanani naye. Lakini pia anaweza kawa anasema vitu vingine. Kajala huwa ni mtu wa memes sana eh? Huwa anapenda sana kuweka vichekesho kwenye ukurasa wake wa Instagram. Labda hiki ni kichekesho mojawapo, lakini wataalamu wa mambo wananiambia we Sarafina, we unafanya mchezo kwenye vitu ambavyo havitakiwi kucheza eh? Usifanye hivyo bana. Huyu anamjibu ex wake kwa sababu ex ndo ameanzisha, yeye anayamaliza. Sasa mimi sijui nini ni nini na nani ni nani, lakini naona kama inanichekesha na mimi kwa sababu hapa duniani kuna watu wanapenda kujitekenya alafu wanacheka wenyewe. Sasa ndio nini? Alafu akacheka. Watu wanasema hili tako la CAREN Simba hili. Ili kalio litakuwa limemchanganya dada, ili kalio la CAREN Simba. Mbona kama unajua Kajala anafanya mazoezi eh? Kwa hiyo ana nyama nyama nyingi ambazo zimelegea legea, yani ana nyama fulani zimejikaza kwa sababu ya mazoezi. Sasa huyu anaonekana namna gani vipi pale kati? Sasa watu ndo wanasema ni nini hiki ambacho kinafanyika hapa, ni nini kinatokea namna gani pale bana? Kajala Frida hivi hajafurahishwa kabisa, anachekeshwa na hiki kitu. Kwani yani wewe umetafuta watu wote, umeona huyu. Umeona huyu kwamba kwanza umpige bridge, alafu namna gani vipi pale nyuma ndo umuonyeshe namna gani vipi ili usifanye hivyo bana. Ni kama anacheka. Sijui kama Kajala ana maana hiyo au watu ndo wameongezea, lakini huko mtandaoni pamechafuka pako hivi. Yani moto unawaka, watu wanahisi kama Kajala anasema na Harmonize. Mimi sijui wewe unawaza nini. Mimi najua Mama Pau kasha move on, yuko zake busy na mambo yake. Lakini watu wanakuambia Mama Pau haja move on. Bado anamfuatilia Makonde, alafu vile vile bado anataka trend ya Makonde. Watu au ni watu ambao waliimbwa na Belle 9, anakuambia watu wana mambo mengi sana, watu mambo yao mengi leo yameenda mpaka kwenye peji ya Kajala, yamefukunywa. Anasema eti Kajala amjibu Harmonize. Natamani kuona comment yako bana, mimi sitaki kuongea mengi wakati wewe una uwezo mkubwa sana wa kuniachia comment alafu ukaniambia kile ambacho kina click kwenye kichwa chako. Mimi naitwa Sarafina Jerry, mwenzako huko Instagram wananitambua kama Sarafina Jerry Official. Yes, mimi ni Binto Jerry and of course